Sisi tunachotaka kufanya ni kutafuta wawekezaji wenye dhamira ya dhati ya kuirudisha Tanga kuwa mkoa wa viwanda. Basi turejeshe hapo, na mkuu wa mkoa yuko hapa, tulishapanga naye na leo tulivyoonana tu ndo tuliloanza naye. Tumeanza na hilo kwamba sasa tufate taratibu za kisheria, tuwaite, tuwaambie dhamira njema ya serikali kama bado wanatamani kufanya hivyo, maana kuna wengine wamekuja wamesema wanatamani. Kwa hiyo tunakubaliana nao mikataba mipya yenye kupimika kwa vipindi vifupi vifupi, kabla ya miezi 6 ufanye 1, 2, 3. Umeshindwa, tunaachana na wewe, tunatafuta mwekezaji mwingine afanye kazi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tuishaanza nayo na wapo wengine mtaona wataanza siku sio nyingi. Na timu ya msajili wa hazina ilikuwa inamalizia, mna mkuu wa mkoa, basi wenye dhamira tuwape kwa mikataba ya muda mfupi mfupi. Akishindwa baada ya miezi 6 nje, tuondoke ili tuendelee kupata wawekezaji wengine na Tanga irejee kuendelea kuwa ni mkoa wa viwanda kama ambavyo ipo siku zote.
Mheshimiwa Waziri, tumeendelea kufanya mikutano mbalimbali ya wajasiriamali na majukwaa mbalimbali ya kibiashara, na kupitia kwenye mikutano hiyo ndio nikatoa ile kauli maarufu kwamba Tanga we are ready for business. Hatutakwenda kufunga milango, hatutafunga biashara za watu, wala hatutafungia akaunti za watu. There'll be nobody touches your account. Hakuna mtu atakayegusa account. Hiyo ndiyo Tanga tunayoijenga na ndiyo Tanga ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametutuma kuijenga.
Hizi kesi tuziondoe, tuzungumze, tukubaliane, watu wafanye biashara, walipe kodi. Hiyo ndio issues. Swala la mwisho mama, mimi nataka niongelee kitu kimoja kwamba tumekuja na wafanyabiashara hapa wanataka viwanda ambavyo vimekufa hapa Tanga. Wako hapa. Viwanda vile vitolewe, waanze kuvifanyia kazi ili kusudi ajira zipatikane. Umetoa takwimu hapa, unaona huo mzigo wa milioni 1 na milioni 60 ni mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo mama, ukija kuenda hapo naomba tuambie viwanda vingapi hapa viko free. Tunaanza kuandikisha wafanyabiashara hapa hapa kama ulivyosema, hapa hapa wapo hapa. Wako wanaotaka kiwanda cha chuma wapo. Wako wanaotaka kiwanda cha foma wapo. Wako wanaotaka sexomeli wapo. Wako wanaotaka wajue kiwanda cha CCI nini kimezuia kisifanye kazi wako hapa. Yaani hapa mama una full swing. Kwa hiyo nafikiri utafanya hilo swala ili kusudi sasa waanze kusema wenyewe, mimi nataka hiki, mimi nataka hiki. Tunataka wafanyabiashara wetu na wakazi wetu wa Tanga waanze kufaidi viwanda hivi ambavyo vimekufa.
Wanalipwa kutokana na kodi zetu sisi, wanalipwa kutokana na biashara zetu sisi. Mfumo huu, nianze moja kwa moja, nianzie TRA. TRA kwa mfano, kwenye wilaya Muheza kumekuwa kidogo hakuko vizuri. Kumekuwa hakuko vizuri kwa sababu kuna makadirio yanafanyika hata kama wewe mwenyewe haupo, unafanyiwa makadirio wakati sio sera na makubaliano ya biashara inavyotaka. Tukae chini ujue mimi naingiza vipi, napata vipi, na wewe uangalie kwamba je, hichi huyu ni kitu ninachotaka nimkadirie kinaendana na biashara yake. Kwa hiyo kwenye wilaya ya Muheza hicho kitu hakipo. Yaani wewe unaweza ukaja ukaambiwa umekadiriwa milioni 2 kwa mwaka huu utalipa. Hivyo vitu viko wazi wilaya ya Muheza.